Ufunguliwe uingie kwa hiyo maisha.
Kuna nyakati mbingu hazitoi tu majibu, bali humvika mwanadamu utambulisho mpya. Kuna mafuta yanayomwagwa, lakini kuna pia vazi takatifu linalobeba mamlaka, neema na agano la Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19, Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Tangu wakati huo maisha ya Eliya hayakubaki yale yale. Mkulima akageuka kuwa nabii, mfuasi akageuka kuwa mrithi, mwanadamu wa kawaida akageuka kuwa chombo cha mbinguni. Je, kuna jambo limekuwa likikuzuia kusonga mbele? Kuna mlango ambao umekuwa ukifungwa kila unapokaribia? Kuna vita ambavyo umevipigana kwa miaka bila ushindi? Huenda si nguvu unazokosa, huenda ni vazi ambalo bado hujalivaa. Kwa maana wakati vazi lilipoanguka juu ya Elisha, historia yake ilibadilika. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:14, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Leo hii kile kinachoonekana kama mlima mbele yako kinaweza kuwa ushuhuda baada ya kuguswa na Mungu. Kila mafuta yana kusudi, na kila kusudi lina vazi, na kila vazi hubeba mamlaka ya kulitimiza. Hivyo basi, Jumapili hii njoo katika ibada ya Holy Mantle Service hapa Christ Gospel Chapel, Kariobangi. Usije kama mtazamaji, njoo kama mtu anayetarajia kubadilishwa. Hii si ibada ya kawaida, ni ibada ya Holy Mantle Service, mahali ambapo Mungu hubadilisha mzigo kuwa ushuhuda, machozi kuwa ni nyimbo, majivu kuwa uzuri, na walioonekana wa mwisho kuwa wa kwanza. Usikubali mtu mwingine asimame mahali ambapo wewe ulitwaa kusimama. Jumapili hii, Holy Mantle Service, njoo upokee kile ambacho mbingu imekuandalia. Mungu bado anawavika watu wake nguvu, neema na mamlaka kwa ajili ya msimu wao mpya.
Tawala uonekane Baba.
Hebrews chapter 10 verse 22. Hebrews 10:22. Hebrews chapter 10 verse 22. As we draw near close to God this evening, let us pray for a sincere heart and a conscience which is clear. 10:22, 10:22, Hebrews 10:22. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, we pray for a sincere heart. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from every evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us draw with a true heart in full assurance of faith. A full assurance of faith. Tunapoenda kuomba, tunaomba moyo wa kweli upatikane ndani yetu jioni ya leo tunaposongea mbele za Mungu. Na jambo la pili, tunaomba kwa ajili ya dhamira iliyo safi. In the mighty name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Begin to pray for a sincere heart and a clear conscience. In the mighty name of Jesus Christ. Mambo yote ya Mungu inagharimu moyo. Omba Bwana moyo kuwa wa kweli, moyo wa kweli jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa kweli Baba, ndio tunahitaji majira kama haya kwa jina la Yesu Kristo. A sincere heart, a true heart, in the mighty name of Jesus Christ. Tunaposongea mbele za Bwana, tunaitisha moyo wa kweli, tunaitisha dhamira safi ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Somebody's praying in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, jioni ya leo pata kutujalia moyo wa kweli Jehova. Tumekusanyika mahali pako patakatifu, tumekusanyika Jehova madhabahuni pako jioni ya leo kwa ajili Bwana ya kuandaa ibada ya kesho. My Father, kama wahuduma tunaomba moyo wa kweli jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, tujalie moyo wa kweli. Roho Mtakatifu, achilia mbegu ya roho ya kweli, ya moyo wa kweli ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana, empower us with a sincere heart, empower us with a clear conscience in the mighty name of Jesus Christ.
Ondoa moyo wa kale, ondoa moyo ambaye ndani yake umejaa uongo, ondoa moyo ambaye umejaa makusudi mabaya kwa jina Yesu Kristo. As we draw near to you in the mighty name of Jesus, we pray, King of Glory, for a true heart, for a true heart, for a true heart. My Father, my God, I ask tonight in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, naomba moyo wa kweli jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza, naomba moyo wa kweli jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, nipate kibali, nipate neema, mawazo ya moyo wangu Bwana ikufikie, maombi ya kinywa changu Bwana ikufikie kwa jina la Yesu Kristo. Nijalie Ebeneza moyo wa kweli. A true heart is all I desire. A true heart is all I need. In the mighty name of Jesus Christ. Somebody pray katika jina Yesu. Pia Bwana akujalie moyo wa kweli, akujalie moyo wa kweli ndani yako. Moyo wa kweli ndio wahitaji. Jeremiah chapter 17 verse 9, the heart is deceitful. Omba moyo wa kweli, moyo wa kweli ndani upatikane jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba a true heart to be found within me, a true heart to be found within me. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Nani ambaye aizajua moyo? Omba Bwana jioni ya leo, kama ndani yako kuna roho ya uongo ndani ya moyo wako, pia Bwana akupe neema, pia Bwana akusaidie moyo wa uongo uondoke, roho ya uongo iondoke kwa jina Yesu Kristo. A true heart, a true heart is all we desire this moment as we approach in the God's presence in this evening, as we approach in the God's presence, twahitaji moyo wa kweli, twahitaji moyo wa kweli katika jina Yesu Kristo. Inua sauti yako, pisha Bwana moyo wa kweli. Moyo wa kweli napokutafuta nijalie Ebeneza. Moyo wa kweli napokuabudu nijalie Ebeneza. Moyo wa kweli kama kijana Bwana nijalie kwa jina Yesu, nijalie Ebeneza moyo wa kweli. Ondoa kila ila ndani yangu, ondoa kila uongo ndani ya moyo wangu, ondoa kila kiburi ndani ya moyo wangu, ondoa majivuno ndani ya moyo wangu, ondoa masengenyo ndani ya moyo wangu kwa jina Yesu Kristo. Bwana ondoa masengenyo, ondoa Bwana uongo. Naomba Bwana jioni ya leo Masia kapate kunijalia moyo wa kweli kwa jina Yesu Kristo, pate kunijalia Ebeneza, pate kunijalia moyo wa kweli, mbegu ya moyo wa kweli Bwana Yesu ikapate kuniangukia kwa jina Yesu, ikaniangukia mbegu ya moyo wa kweli ikaanguke ndani yangu, nitakase moyo wangu, utakase kwa jina Yesu, utakase roho yangu, utakase nafsi yangu. My Father, as you give me a sincere heart, as you empower me with a sincere heart, as you give me a sincere heart, my Father, I pray, this evening, my God, naomba Bwana moyo wa kweli, as I approach you, I approach you with confidence. As I approach you, I approach you with cleanness. As I approach you, I approach you with full assurance. Kwa jina Yesu Kristo, omba Bwana moyo wa kweli, napomkaribia umkaribie na ujasiri, Unapomkaribia umkaribie ukiwa umetakaswa. Unapomkaribia umkaribie ukiwa ndani umeoshwa kwa jina la Yesu. Unapomkaribia uwe na imani kwa jina la Yesu. Pray for new heart, pray for a true heart, pray for sincere heart in the mighty name of Jesus. Mara saa zingine umeingia uongo, ondoa hiyo uongo ndani yako, ondoa hiyo kiburi ndani yako, ndani ya moyo ondoa. Kuna ugonjwa mbaya wa kuua, ondoa kila kibaya kilicho ndani ya moyo, ondoa. Itisha neema, itisha neema ya moyo mzuri, moyo wa kweli. Itisha neema ya moyo mzuri, moyo ambaye utakapokuwa unamkaribia Mungu, utamkaribia kwa imani, utamkaribia kwa ujasiri, utamkaribia ndani ukiwa safi kwa jina la Yesu Kristo. Pray on ground online. Somebody pray in the mighty name of Jesus Christ. Mungu inaanzia ndani ya moyo. Mambo ya Mungu yote yaanzia ndani ya moyo. Omba moyo wa kweli, moyo ambaye utabeba neema ya Mungu, moyo ambao utabeba uwezo wa Mungu, neema ambao utabeba utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. This hour, Lord, I pray for a sincere heart in the mighty name of Jesus. A sincere heart within me, a sincere heart to be formed within me, sincere heart to be found within me. Katika jina Yesu, moyo wa kweli ndani yangu uumbike, moyo wa kweli ndani yangu upatikane kwa jina Yesu Kristo, moyo ambaye utatumika bila kizuizi, moyo ambao utatumika bila kikwazo, moyo ambao utatumika bila uchungu katika jina Yesu, moyo ambao utatumika kwa kunyenyekea. Bwana, naomba moyo wa kweli ndani yangu, moyo wa kweli ndani yangu kwa Yesu. Spirit of God, release that seed of true heart, release in my spirit, release that seed of true heart. Moyo ambao utabeba huduma ni moyo wa kweli, moyo ambao utashikilia maono ni moyo wa kweli. Pia Bwana akujalie jioni ya leo moyo ambao utasongea mbele za Mungu na uombe jibu ipatikane, ni moyo wa kweli. Itisha moyo wa kweli ndani yako kwa jina Yesu. Moyo wa kweli ndio twahitaji jioni ya leo. A sincere heart, a true heart in the mighty name of Jesus Christ. Spirit of God, take away every guilt conscience in my heart. Take away every guilt conscience in my heart. Give me a clear conscience in my heart. Give me a clear conscience in my heart. Kwa jina Yesu, nipe Bwana dhamira safi kwa moyo wangu, dhamira safi ndani yangu, dhamira safi ndani yangu, Kwa jina la Yesu, empower me with clear conscience, clear conscience, clear conscience in the mighty name of Jesus. Spirit of God, take away every guilty conscience, take away every guilty conscience. Dhamira chafu itoke ndani yangu, ondoa ndani ya moyo wangu dhamira chafu, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Continue to pray. Sepereka bereka berekete. Separakata barekete. Eleke beleke belekete. Sato pariatoria para. Zetozo ziateriata. Zelipra rakozo ziata. Zeleka pariantolia. Zetozo ziapara. By the blood, cleanse my heart. By the blood, cleanse my heart. In the mighty name of Jesus. With the blood, cleanse my heart. Kwa jina Yesu, itakase moyo wangu, utakase kwa jina Yesu, utakase moyo wangu, ondoa kila motive iliyo mbaya ndani yangu, ondoa kila kusudi iliyo mbaya ndani yangu, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. 1 Corinthians chapter 4 verse 5, Amplified. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Pia Bwana aondoe kila kusudi iliyo chafu ndani yako, aondoe kila kusudi ambayo si yake ndani yako, ndani ya moyo, aondoe hiyo kusudi iliyo mbaya, aondoe kwa jina la Yesu. So we do not go on passing judgment before the appointed time, but we wait until the Lord comes, for we will both bring light the secret things that are in darkness and disclose the motives of the heart. Then each one praise will come from God. Pia Bwana aondoe every wrong motive, every darkness in your heart. Mwambie aondoe jioni ya leo every hidden darkness and every motive which is not good in your heart. Pia Bwana aondoe kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako jioni ya leo. Every bad motive, every bad purpose in your heart, pia Bwana aondoe, akuondolee hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa sifa zako zimfikie Mungu, ndiposa ombi lako limfikie Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, continue to pray. Ask the Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Oh yes, every motive in my heart which is wrong, take it away. Cleanse my secret faults in the mighty name of Jesus. Pia Bwana, kila kusudi mbaya ndani ya moyo iondoke, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila kusudi ambayo istahili iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Aondoe hiyo kusudi. Saa ingine umetamani mambo ambayo istahili, umetamani maovu, umetamani uchafu na ikaingia ndani ya moyo. Pia Bwana kupitia Roho Mtakatifu akuondolee, akutakase kwa damu ya Yesu Kristo, akutakase kwa uwezo Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Achilia mbele za Bwana, vunjika mbele za Bwana, itisha hiyo neema ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Cleanse my motives, cleanse my purposes. Oh yes God, cleanse my motive kwa jina Yesu. Takasa makusudi yangu, takasa kusudi ya moyo kwa jina Yesu. Bwana, takasa hiyo kusudi ya moyo, itakase kwa ujua moyo wangu. Bwana, takasa hiyo kusudi iliyo ndani ya moyo na uondoe ile ndani yangu. Ondoa uovu ndani yangu, ondoa ubaya ndani yangu, ondoa kila uchafu ndani ya moyo kwa jina Yesu. My God, ondoa hiyo uchafu, ondoa hiyo kusudi mbaya ndani ya moyo, ondoa roho ya ukaidi kwa jina Yesu.
Cleanse me afresh. I desire a new birth. I desire a new birth. I desire a new birth. Katika jina la Yesu, naomba Bwana ukanioshe, nioshe upya, nioshe Bwana, nioshe Masia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa uweza Roho Mtakatifu, naomba uoshe moyo wangu, uoshe kusudi ya moyo. Purify me, cleanse me. Oh God, as I approach you, I approach you in confidence. As I approach you, I approach you in full assurance. As I approach you, I approach you. Oh God, let my prayers be heard in the mighty name of Jesus Christ. Kusudi ya moyo itakasike, kusudi ya moyo itakasike kwa jina Yesu Kristo.
Baba uonekane Bwana. Ufunguliwe leo uingie kwa maisha yako. Ile maisha Mungu alikuitia ulipozaliwa. Ufunguliwe uingie kwa hiyo maisha.
Kuna nyakati mbingu hazitoi tu majibu, bali humvika mwanadamu utambulisho mpya. Kuna mafuta yanayomwagwa, lakini kuna pia vazi takatifu linalobeba mamlaka, neema na agano la Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19, Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Tangu wakati huo maisha ya Eliya hayakubaki yale yale. Mkulima akageuka kuwa nabii, mfuasi akageuka kuwa mrithi, mwanadamu wa kawaida akageuka kuwa chombo cha mbinguni. Je, kuna jambo limekuwa likikuzuia kusonga mbele? Kuna mlango ambao umekuwa ukifungwa kila unapokaribia? Kuna vita ambavyo umevipigana kwa miaka bila ushindi? Huenda si nguvu unazokosa, huenda ni vazi ambalo bado hujalivaa. Kwa maana wakati vazi lilipoanguka juu ya Elisha, historia yake ilibadilika. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
Bwana ya ajabu, mwambie Bwana Yesu asante. Mshukuru usiku wa leo. Bwana Yesu asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa matendo yako ya ajabu. Asante kwa neema na rehema zako Bwana. We worship you Jesus. Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru usiku wa leo sababu ya ukuu wake, wema wake, uaminifu wake. Thank you Jesus. Bwana Yesu asante. Neema na rehema zako zitoshe usiku wa leo. Zitoshe my Father. Zitoshe Bwana Yesu. Zitoshe Mungu wa uwezo. Thank you Holy Spirit. Inua mikono yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru sababu ya usiku wa leo. Tunakushukuru sababu ya uaminifu wako. Umetujalia neema tukuje mbele zako Bwana, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya kila kazi njema ambayo umeanzisha katika maisha yetu.
Nafasi na awamu ya maombi tunajikabidhi mikononi mwako, na tunaomba uwezo wako juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Fungua mawazo yetu na mioyo hata tunapokuabudu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tumpe sadaka mzuri ya makofi. Tafuta mahali pazuri uketi. Karibuni sana kwa ibada ya Open Heaven, na vile vile tunachukua nafasi kukaribisha wale mko nyumbani, wale ambaye mnatupenda na wale mko kwa Facebook ama YouTube na mnapenda huduma hii. Tunawakaribisha sana sababu ya maombi na sababu ya ibada ya usiku ya Open Heaven. Kwa hivyo nachukua nafasi kuwakaribisha wale mna wapenzi watazamaji kule nyumbani, ili tuweze kushiriki pamoja na kubarikiwa pamoja, na hata wale mko hapa ndani vile vile, karibuni sana. You can share and God bless you. Tunataka tujifundishe vitu viwili vitatu, na tujifundishe na vile vile tuingie katika awamu ama nafasi hiyo ya kuomba, sababu mahali ambapo tumefikia sasa, maombi inakuwa ni mojawapo ya silaha ambaye ni kali na silaha ambayo itatusaidia. Mtu ambaye haombi hawezi jua ile mambo ambayo imefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu kile cha Jeremiah ni mstari ambao ni familia sana, 33:3, Mungu anasema niite nami nitakuitika.
Niiteni nami nitakuitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Rudia tena.
Niite nami nitakuitikia, na makubwa magumu usiyoyajua.
Niite, call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha na hatuwezi tukajua zile secret ambazo zimefichwa tusipojipatiana kwa maombi. Ndio tunaweza penya tukajua mambo ambaye shetani ameyaficha, tukayafichua na tukajua jinsi ya kuyategua na tukapata kitu ambacho kinaitwa breakthrough. Lakini tusipokuwa watu wa kuomba, tuwezi jua ni mtego mgani ambaye adui ameweka ama ni mtego mgani ambaye adui anatumia. Na baadhi ya mambo ambayo inatendeka inatusaidia kufunguka macho, inatusaidia kuelewa. Sasa ukiangalia kama ile kazi ambayo ilikuwa Sunday, hiyo inatusaidia tujue, inatusaidia kujua ni nini hii ambaye inaendelea na ni nini hii ambaye imefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Sikutaka kuitumia hiyo miracle ili nisifanye adui ajue ya kuwa nimemkamata. Hata mimi nilitaka niwe wise. That's why sasa siwezi itumia hata saa hii unless tukuje kuitumia baadaye. But sababu most of you are here na mkasikia what is happening, hiyo inakuonyesha ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu nyingi sana ambazo huwa zimefichwa, na hizo vitu kuzijua zinaweza julikana tu na mtu ambaye akona uwezo wa kutoka katika ulimwengu wa mwili akapenya katika ulimwengu wa kiroho. Naona kama hiyo Ezekieli 11 vile Roho wa Mungu alimpeleka. It's okay. Akaona wazee Keti 25 na wamepanga kuhusu mji. So there are things we cannot understand unless we launch deeper into prayer. Ndio hapo Mungu ametumia maneno machache sana. Akasema niite nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua kitu kuyahusu. Kumbe kuna mambo ambayo hatujui kitu kuyahusu. Kuna mambo ambayo imefichwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Huwezi jua maneno yake. Na mpaka utengeneze urafiki na Mungu ndio utajua hii imefichwa ni nini. Ndio utajua Mungu anapoongea hivi anamaanisha kitu gani. Usiku wa leo nataka nifundishe habari za kujilinda. Imekuwa maombi leo, jana, na hii ndio message ambaye nimepata. Preserving yourself. Preserving yourself. 1 John chapter 5 verse number 18. 1 John chapter 5 verse number 18. Sasa hapa tumefika. Nataka mujilinde sana na mujiangalie. Na msizoee hii maombi. Saa zingine ile ilikuwa inafanya naomba peke yangu, siambii watu nikiomba. Ni sababu saa zingine kujaribu kuleta watu pamoja muombe pamoja nao it's not easy. Sababu kwa mfano ukileta watu 10 muombe nao na wawili wawe wafikii ile maombi, wanakuwa ni mlango. Ndio unaona saa zingine ukiona saa zingine tunaomba peke yetu, usiku unasema ati tuko selfish. Ndio sababu hata hii prayer si kutangaza. Sababu ningetangaza niseme nataka tuwe tunaomba kila siku fulani na fulani kujeni, watu wangekuja, lakini hawatakuwa waaminifu kwa hiyo neno. Ndio nilitaka mtu mwenyewe atoke huko kwa watu, mwenyewe aseme mimi nimeona hivyo mnaomba, nataka kujoin. Akijua hatujui ni mwaka gani tutakuja kuambiwa tuache. Unaona sasa? So ulimwengu wa kiroho, can you come watu kama watatu? Spiritual world, kuja tu. Just come. Spiritual world, simama katikati. Ulimwengu, na nyinyi mshikane mikono. Ulimwengu wa kiroho, sako katikati, Pastor Jacob amka katikati. Ulimwengu wa spirit ni tofauti sana na ulimwengu wa mwili. Spiritual realm. Sababu mkienda kuomba, kama mnaombea huduma, huduma huwa mmeiweka katikati hivyo. Kama mnaombea marriage, mmeiweka katikati hivyo. Kama mnaombea kile mnaombea tu huwa kiko hivyo. Kwa hivyo ikiwa katika maombi haya ndio inaitangwa corporate prayer ama prayers of agreement. Ikiwa katika maombi haya tumesema tunafunga siku 2 na huyu afungi, lakini hatuambii, bado ako pamoja na sisi, already atakuwa hapa ame weekend, haitakuwa na nguvu kama zile. Kwa hivyo adui atapitia hapa. Afadhali huyu mtu angetuambia mimi hiyo sitaweza, hiyo mnafanya. Ingekuwa better tujue hayuko, hawa wawili wako na uwezo wa kustrengthen hiyo. It is better to have two that are faithful than to have 10. Na kwa hiyo 10, 8 are crooked. One person faithful to God anaweza badilisha hii dunia. Mmoja hivi. Ndio mketi. Mmoja tu. Nitaomba usikize na usikize sana kwa makini. Sababu nikiomba nimesikia hiyo leo. Muache kuzoea hiyo maombi, ili msinipeleke munikwaze niwachuje. One person that is faithful, he can transform the world. One person. Elia hakuwa 10, alikuwa mmoja tu. The book of James chapter 5. James 5 Verse number 17 and 18.
Yakobo 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Sasa alikuwa peke yake. Inasema nipe Amplified. Na sijui mmeshikashika nini and we were just okay. Elijah was a man with a nature like ours, with the same physical, mental, and spiritual limitations and shortcomings. And he prayed earnestly for it not to rain, and it did not rain on the earth for 3 years and 6 months. What does it mean with the same physical, mental, and spiritual limitations and shortcomings? Alikuwa na udhaifu kama wetu. Version nyingine inasema he had the same nature like ours. Alikuwa na udhaifu kama wetu. Udhaifu kama wetu ni nini? Sometime when you fast you feel weak. Elijah had that weakness. Sometime when you fast your body goes against you. Elijah had that weakness. Sometime when you pray you are not sure if that prayer will be answered or not. Elijah had those weakness. Zile weakness wewe uko nazo when you go to pray. Bible inasema Elijah alikuwa na udhaifu kama hiyo. Ndio inakwambia alikuwa na udhaifu kama wetu. Anything unasikianga ukiomba, Elijah alikuwa nayo. Inasema ni hapa kwa mawazo, ni kiroho, ni shortcomings, udhaifu alikuwa nazo. Kwa nini? Ndio sababu siku moja alienda juu akamwambia Mungu, naomba mimi uniue. Ni kumaanisha kuna saa mtu uomba uomba na anaona it's like Mungu amsikii, so ana feel discouraged. Kwa hivyo inatuambia alikuwa kama sisi, lakini nasema despite kuwa na weakness kama yetu, kuna kitu alifanya kikashtua dunia. Aliomba kusikue na mvua miaka 3.5 na ikawa hivyo. So what does that tell you? Despite your weakness, your limitation, your shortcomings, you can pray and there can be a change. Can you say amen? Elijah was a man with a nature like ours. Unaona kama sasa hivi tunasikia baridi, hata yeye sababu alikuwa na mwili kama yetu, alikuwa anasikia baridi. Saa zingine tunakutana hapa kuna joto, hata yeye akiwa na nature kama yetu, kuna saa alikuwa anasikia joto, kuna saa alikuwa na fear. So anything that you feel, Bible inakuambia Elijah alikuwa hivyo. And he prayed earnestly that it could not rain, and it did not rain on the land. Na tuliona earnest prayer, verse 16 Amplified. Tuliona earnest prayer ambayo inasema he prayed earnestly. Tuliona earnest prayer ni maombi ambaye moyo uko hapo. And pray for one another that you may be healed and restored. The heartfelt and persistent prayer of a righteous man, believer, can accomplish much when put into action and made effective by God. It is dynamic and can have tremendous power. So this prayer that we are praying, wale tuko kwa hiyo prayer, we are praying a heartfelt, earnest prayer. What does that mean? A prayer that we are building our emotion on that prayer. Our heart is on it. We have to get results no matter what. Then it is persisting. Ndio sababu hatujui tutamaliza hii mwaka, hatujui tutamaliza 2090. Ndio hiyo kupersist ni kuendelea. Heartfelt iko kwa moyo. Si ni kitu iko ndani yetu. That's why sometimes tukiomba wengine tu, kama leo maombi yangu nyingi ilikuwa ya kulia. Tukiomba tunalia. Emotions ziko kwa hiyo prayer. This is not a joke. Our emotions are there. That's why sometimes we pray, tunaomba tunalia. We pray, we groan. Yaani ni maombi when we pray tunaisikia katika moyo wetu. Ni maombi ambayo inagusa roho hata unapoomba. So any prayer that you pray and it does not touch your heart, it is not working. It is not. Are you understanding? Kwa hivyo ni maombi every time we pray, our heart is there. Roho yetu iko hapo. Siku zote unaomba, you must make sure your heart is there. Roho yako iko kwa hiyo kitu unaombea. Your heart must go for it, what you are praying for. Alafu sasa hiyo maombi Inakuwa ni ya kuendelesha. Hiyo maombi ni ya kuendelea. Hiyo maombi ni ya kuendelea. Hiyo maombi ni ya kuendelea. Ndiyo anasema persisting, persistence. Unakuwa na hali ya consistency, unaendelea na hiyo maombi, hauchoki, hauchoki. I am there, I am there. Next week I am there. Next week but one I am there. Next week hiyo ingine I am there. Next week hiyo ingine I am there. Hiyo ingine I am there. So what does such a prayer require? It requires three things. Na hiyo ikuwa topic yangu, lakini message inasaidia mtu. Maombi kama hiyo inataka nini? Number one, inataka dedication. Lazima kuwe na dedication, kujipeana. Number two, inataka commitment. And number three, ambaye ndio key sana, ambayo itatrigger hizi mbili, inaitwa self discipline. We are speaking about dedication, commitment and self discipline. Ni maombi ambayo inataka discipline kubwa sana. Na sana sana ile ina carry the day kwa hizi three, it is what? Discipline. Maana unajua you can go, unaweza enda mara moja na ukatoka. Lakini ku maintain kuendanga mwezi kila wiki, kuendanga hivyo si rahisi. It requires discipline. Ndio ile Paul anasema kila siku ninapoamka ninausurubisha mwili wangu pamoja na Kristo. So it requires high discipline. It requires very high discipline. Ambao hiyo discipline kupata watu wako na hiyo nidhamu si rahisi. Yaani utengeneze routine ya kudiscipline mwili wako na mawazo yako izoee. Tukicheza mpira ya Mathare, ilikuwa kama class 6 7 up 7 6. Kila Wednesday my coach alikuwa akuli, huyo mzee, na alikuwa mkali sana. Siko na kuanga na kuangukia watu wakali, sababu alikuwa anatupiga kibao kweli kweli kabisa. Kofi hivi anakulima mpaka unashindwa kama ni mpira mnafundishwa ama mko shule. Ni kama niko na hiyo kuangukianga watu nyuki. Na kuna saa gatutoa kwa uwanja tucheza watu 6 na tukifungwa utaona out of 11. Umefanya tu mchezo toka nje, umefanya toka, umefanya toka. Tunakuja kubaki watu. I think ndio sababu labda huwa mkali, sababu kule nilipitia. Mnakuja kubaki watu 6. Jaribuni mshindwe. Kwa hivyo itabidi hiyo watu 6 mtu mnacheza ni kama kila mtu acheze watu wawili. But that coach produced very good people. Wale watu waliwahi kushika hivi na mikono yao. I think labda kwa hiyo watu wengi, labda mimi ndio niko hapa tu. Sababu si kuendelea na football. Most of them, mwingine yuko Belgium, mwingine yuko sijui Norway, up to today. Wengine niliona mwingine alikuwa anacheza naye juzi akicheza Harambee Stars. You can imagine wale watu waligusa. Alikuwa na star sana huyo my coach. So every Wednesday alikuwa akuli. Anakula kandizi kamoja. Nakumbuka siku moja nikiwa I think ni hiyo 6 7, nikimwambia coaches niko na so hapa, si tuende tukule pale Madondo. Akaniambia hapana, leo sikuli. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kila Wednesday, na alikuwa na share a lot na mimi. Akinigonga makofi hivyo tu. Alikuwa na share a lot maana alikuwa ameokoka. Alikuwa anaenda kanisa ya wale wa Korea wale. Walikuwa wanaimba gumna. Mimi nashindwa huyu mtu anasema gumna. Kumbe anasema tuna kuabudu. Ndiye anaimba gumna. At first nikacheka tu, lakini sasa huwezi cheka ukiwa na yeye, sababu bado kofi anaweza kuwekelea na mko kanisani. So now akaniambia mimi kila Wednesday ukula ndizi moja. Nikamuuliza for how long? Akaniambia sijui. Nikamuuliza coach, ni nini hii unaombea hivyo? Akaniambia naomba Mungu anifungulie mlango. Nimecoach watoto sana, nikuje kuenda Norway. Na imagine hata ikumaliza miaka 2 akafunguliwa mlango, akatuacha hapo tukicheza mpira, akaenda Norway akarudi. So I learned the secret of persistence na vitu kama hizo.
Kama mtu anaweza amini Mungu akaamini Mungu mpaka mlango fulani ikafunguka. You know, kile shetani huwa anafanya, anatoa attention yako kwa prayer. I'm telling you and I will tell you for free. Wengine wenyu hapa hakuna madhabahu strong kuliko kile Mungu ameweka ndani yako. Wengine wenyu, if you are determined, there is nothing that can stop you. The end of all things is near. Therefore be clear-minded and self-controlled so that you can pray. Look at that. The end of all things is near.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Iweni na akili, mkeshe katika sala. Kwa hivyo kuna vitu ambazo zinafanyika kwa sababu ya maombi. Hata mme hijack topic yangu. Kuna vitu zinafanyika sababu ya mtu wa prayer. Sasa maombi, usipokuwa na dedication, usipokuwa na commitment, na usipojifundisha discipline. Discipline ni nidhamu. Sababu hii si kitu ya siku moja. Ni kitu ambacho siku zote umeokoka. Mojawapo ya daraja za kupaa katika ukubwa ni maombi. Huwezi kuwa mkubwa kwa wokovu kama wewe huombi. Na prayer huwa inaonyesha the spirit of humility. Any man that can pray, any woman that can pray, it shows you that such a man has the spirit. Are you writing? Has the spirit of humility. Prayer is a sign of humility. Ndio sababu Mungu anasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na waombe. Kwa hivyo ukiona mtu ako na capability ya kuomba ni kumaanisha amekubali kunyenyekea. Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na watafute uso
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni
basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe
na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
dhambi zao na kuponya nchi yao. So you have to cancel the topic. Si ndio? Just cancel tu hapo juu. Weka tu the spirit of prayer. Mungu hakutaka mpate hiyo leo. Ndio isikuchanganye. Juu tu. So you see, if my people who are called by my name, maana ni vizuri kuelewa roho ya maombi. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. So every time you see a man praying, ukiona mtu amekubali aombe, ni kumaanisha huyu mtu amekubali kwenda chini. Mtu yoyote amekataa kuomba ni kumaanisha amebaki juu. Ambao kubaki juu ni pride. Ukisikia mtu anakuambia nataka kwenda kutafuta uso wa Mungu siku 20, kwa lugha rahisi amekubali kunyenyekea. So any time we speak about prayer, that shows humility. Ukisikia mtu amekwambia nataka kuchukua siku 7 nitafute uso wa Mungu, kwa lugha rahisi anasema nataka siku 7 ninyenyekee mbele za Mungu. Ukisikia mtu amekwambia nataka hii mwaka kutafuta Mungu, ni kumaanisha anamaanisha nataka ninyenyekee nimtafute Mungu. So mtu yoyote ambaye anaweza tunza roho ya maombi, anaweza kaa katika maombi, inakuonyesha ule mtu amekubali kunyenyekea. Kwa nini watu hawaombi? Pride. Why do we pray? To humble ourselves, to show God that we rely upon him. We pray because we show God we rely upon you, God. We cannot make it without you. You know our tomorrow. We unajua kesho, sisi hatujui. Kwa hivyo every time unaona mtu anaomba ni kuonyesha Mungu, I am nothing, I cannot make it without your help. I rely upon you. That's why I pray.
I rely upon you, Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona mtu anapokuwa soma tu basi.
Waraka wa Yakobo 4 mstari wa 10. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Unaona sasa, humble yourselves before the Lord and he will lift you up. Kwa hivyo maombi ni njia ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Unaona katika Wafalme Mungu anatumana, anamwambia Elijah, First Kings, Anamwambia Elijah, umeona vile Ahabu amenyenyekea mbele zangu. Umeona? So it'll be First Kings 20 ngapi? Anamwambia umeona vile Ahabu amenyenyekea mbele zangu. Is it 22, 28 ama ngapi? 21, 27. First Kings.
Wafalme wa kwanza 21:27. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Elija Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu.
It's okay. Have you noticed? Look at that. Angalia vile Mungu anaongea na prophet. Anamwambia, have you noticed how Ahab has humbled himself before me? Mungu hakusema, have you noticed how Ahab has been praying before me? Are you there? Tuko pamoja? Mnaangalia pale? Sababu tunaangalia alijinyenyekeza aje. Kunyenyekea ambao alinyenyekea, alichukua akavaa mavazi ya magunia na akalilia Mungu kwa kutubu, na maandiko inasema akaenda kwa upole, kwa kunyenyekea mbele za Bwana. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu alipo notice mpaka akaenda kuuliza prophet ni humility. Mungu anamwambia, have you noticed how Ahab has humbled himself before me? Umeona vile Ahabu amenyenyekea? Na Mungu alikuwa amesema nitapunish Ahab. Angalia vile Mungu alisema, because he has humbled himself, not because he has prayed. When you are praying, what God is looking for is looking for a humble heart. Wale mnaandika, kila Mungu anatafuta ni moyo ulionyenyekea. Because he has humbled himself, I will not bring this disaster in his day, but I will bring it on his house in the days of his son. Kwa hivyo ni nini Mungu alitarajia? Mungu alitarajia watoto wa Ahabu katika siku zao nao wanyenyekee mbele za Mungu. Na sababu hawakunyenyekea, basi Mungu akaleta mapigo. Isaia, maandiko inasema Mungu akatumana kwa mfalme, akamwambia mfalme, nitaleta mapigo, watoto wako wataenda washikwe, wataenda katika utumwa. Na badala ya Hezekia anyenyekee katika kitabu cha Isaia, akasema ujumbe wa mtu wa Mungu ni mzuri sana. Kwa hivyo watoto wake walienda katika utumwa. Kwa hivyo huenda the only miracle we are looking at tonight ni familia yenyu ilikosa mtu wa kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu aondoe laana iko. Unaona kila kifungo unaona kinakuja kwa familia kiko connected na kitu. Some things you see in the family, they are connected to something. Some bondages you see in the family, they are connected to something. Umalaya unaona iko kwa familia, si normal. Zingine huwa ni curse iliachiliwa. Na hiyo curse ilipoachiliwa ikafungua mlango, ukapata wasichana wa familia hiyo ama vijana wa familia hiyo wana control ya body yao.
Isaya 39 kuanzia mstari wa 5. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama siku zinakuja, ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo ulivyoviweka akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli.
Tazama siku zinakuja
Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Tunasoma Isaia 39 verse number 7.
39 mstari wa 7. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa Watakaotoka kwako watachukuliwa mbali na watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli.
Alafu
Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli.
The word of the Lord is okay. The word of the Lord you have spoken is good. Angalia, look at a very selfish man. Angalia mtu mwambie stop being selfish. Mtu mbinafsi kabisa anayejipenda yeye. Tule tumama tu Nairobi, mtu anayejipenda tu yeye. Ajali watoto wake. Angalia vile anasema, the word of the Lord you have spoken is good. Hezekiah replied, for he thought. Angalia hiyo, maana alifikiria there will be peace and security in my lifetime. Angalia huyo mtu vile anajipenda. And he had all the power. Kama Ahabu aligeuza, huyu alikuwa na all the power ya kugeuza. Na ndio unaona ukisoma historia ya Hezekia, hata inasemekana afadhali angekufa ile siku alikuwa ameambiwa anakufa. Otherwise mwisho wake alimaliza vibaya. Afadhali hata angeongezewa hiyo miaka 15, afadhali angechukuliwa. Sababu alipoongezewa 5 akarudi, alifanya maasi mbele za Mungu. Alienda akafungua, akaonyesha watu mpaka siri ambazo Mungu hakutaka zijulikane. Finishing yake ilikuwa mbaya. Kwa hivyo hata afadhali angeondoka bila kuongezewa 15 years. Are you understanding? Sasa unaona anasema maana alifikiria akasema siku zangu kutakuwa na amani na ulinzi. Kwa hivyo mimi sihitaji kufungia watu. Na ndio unaona yule mtu ambaye anabeba spirit ya prayer lazima ajifundishe kubeba burden. You cannot become a prayerful woman, a prayerful man without learning to carry the burdens of men and women. Lazima ujifundishe kubeba burden za watu. Unaweza chukua burden ya mtu ukabeba, wacha yako. Ndio watoto wako wako sawa, lakini unaweza beba burden ya watoto wengine ukalipa, ukapanda kitu katika anga ambacho kitakuja kukuulizia. Sometimes we don't pray because we are troubled. Maana unajua watu wamechukua mentality ya prayer ya kuwa tunaomba sababu ya trouble. No. Saa zingine unachukua burden ya mtu unabeba. Na hiyo ndio unaona every time tunakutana kwa prayer meetings na tunakutana kwa maombi, watu wengi hawana reason ya kuomba. Na wale watu wanaomba ni ule anaomba maybe kazi, ule anaomba maybe apate marriage, ule maybe amepata marriage yuko na challenge ya kupata mtoto, na labda pastor ambaye kanisa imekwama imekataa kwenda anaomba. Lakini watu wengi, kwa nini watu hutolewa kwa maombi? Sababu prayer life yao wameiattach kwa vitu. Nilikuwa naombea gari, sasa niko na gari. Nilikuwa naomba kununua kiwanja ya kanisa, nimenunua. Haoni reason ya kuomba. The main reason of prayer, it is to have a fellowship with God. That is the main, main key. Umuhimu mkubwa wa maombi ni kuwa na ushirika na Mungu. Ushirika, fellowship. Kwa hivyo makusudi ya maombi si kupata gari. Makusudi ya maombi si kupata pesa. Makusudi ya maombi si kubarikiwa. Makusudi ya maombi si kuinuliwa. Makusudi ya maombi, it is so that we can communion with God. We can have that fellowship with God. Ili tuwe na ushirika na Mungu Baba. Ni kutafuta ushirika. Ndio unaona Yesu alikaa hapa duniani, siku zake zote zilikuwa ni siku za maombi. Na Yesu hakuna mahali alikuwa anaombea gari, hakuwa anaombea shamba, hakuwa anaomba Mungu nipe mke, nipatie watoto. Lakini hii maombi yake ilikuwa ni ya nini? Ni ushirika katikati yake na Baba. Na ndio John inasema I and my Father are one. Kwa hivyo lazima uwe na the big picture about prayer. Na utoke kwa spirit ya selfishness. Prayer haipendi mtu ambaye ni selfish. Na ndio unaona ukiangalia zile prayer point nimekuwa nawapatia, hakuna prayer point ambayo inakufavor wewe. There is no prayer point that favors you. Ukiangalia hizo prayer point, hakuna prayer point that sasa Baba katika jina la Yesu bariki watoto wangu. Baba katika jina la Yesu sasa nipe pesa. Hamna. Hakuna. But you notice as you are praying, things are happening.
Mumenotice hivyo? As you pray, biashara inaanza kufunguka na hakuna mahali ulitaja biashara. As you pray, presence ya Mungu inakuwa na wewe. As you pray, milango inaanza kujifungua, vision zinaanza kukuja, vitu hauko umeombea zinaanza kutendeka.
Waibrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa,
Alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti,
na kumtoa katika mauti, maombi na dua,
maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Unaona, and he was heard because of his reverent submission. Kwa hivyo mpaka uelewe na utoke kwa roho ya ubinafsi. Ukitaka kubeba roho ya maombi, mpaka utoke kwa spirit ya ubinafsi. Wewe unadhani kwa nini Mungu ubariki mhubiri? Sababu niliwaambia mhubiri anaweza omba mwaka hata ikaisha akasahau kutaja mke na watoto. Aswa wale wahubiri tumebeba hizi huduma kubwa, tuna hata sijui unapatanga kupata nafasi ya kutaja mke wako hivi na watoto, it's not easy. Sababu unaangalia vile wagonjwa wanakuja. Sasa dada kama ule tuliletewa hapa Wednesday, angalia hiyo mguu inakaa, hata niliona akitembea Sunday mimi nikaona miracle. Mguu hiyo inakaa imeenda hivi, inakaa kuoza. Unaletewa mzee kama ule alikuwa akatwe miguu yeko ya plastic. Unajaribu kuangalia magnitude ya hiyo ugonjwa, appetite ya chakula inaisha. Ndio sababu unaona wale wahubiri hutembea kwa healing signs and wonders, wengi hawana mili. Unajaribu kuangalia mtu, mama amekuja anakuambia yuko na cervical cancer, unabeba katika burden akiwa mama yako. Mtoto anakuja anakuambia we usiku anaitwa, mchana anaitwa, kale katoto hapa kanakuambia kanaitwa. Unajiweka katika viatu, una imagine if it was your son ambaye anakuambia baba, nikienda hivi jina yangu inaitwa, nikilala wananiita, nikitembea wananiita. Utamuombeaje huyo mtoto? Utaomba na mchezo? Sasa ndio sababu unaonanga mtumishi wa Mungu, Mungu ulinda mke wake, analinda watoto, analinda maisha yake. Sababu maisha yake nyingi ya mtu wa Mungu ameishi akiplant a good seed kwa watu, akipigania watu, akiwalilia kwa Mungu, Akitetea watu. Sasa naye washirika wengi mahali wao huwa wanakosea, na mahali unaonanga washirika wanakuwa na minus, ni sababu na wao hawajuangi kubeba pastor. Hakuna watu hatari, wacha nisitumie language mbaya, hakuna watu hatari kama washirika. When they need you, you will be there. But the time you shall be in need, huwezi waona. Kwa hivyo lazima yule mtu ambaye ako na spirit ya prayer a move. Are we together? A move na spirit of knowledge and understanding. Wale mnaandika, you must operate with knowledge and understanding. Kuna vitu unaweza angalia, understanding na knowledge ni ya kuwa ukakataa kujudge kama watu wa mataifa. Unaweza angalia hapa ukaona huyu pastor wetu anahitaji kuombewa. Ukaangalia ukaona hii huduma yetu inahitaji watu ambao wataishika mkono waililie mbele za Mungu. Lakini sasa washirika wengi huwa na mind ya judgmental. Umetoa mimba, pastor anakuja anakulilia kwa Mungu mpaka mnapatana na Mungu kabisa, mpaka presence ya Mungu inarudi. Na anaona kabisa hii umetoa mimba hii. Anakufunika kabisa, anakulilia. Unajua ndio kazi ya mchungaji. Wewe unadhani nikiombea watu hapa hata hawa vile nilikuwa nagusa watu Sunday na mafuta, wewe unadhani naonanga vitu ngapi na nanyamaza tu? Wewe unadhani naona ngapi? Saa zingine ukisikia mpaka nimefika level nikuite nikuulize, ni ile inakuanga excess. Na ingine nitakanga ujue we are aware you have to stop this. Unadhani ukiwekewa watu hapa kama ile ibada ya Sunday waombe, unadhani utaona uchafu ngapi ukiwa mtu wa kiroho? Na hiyo watu unawafunika, unawalilia, unawarudisha tena wapatane na Mungu.
Unaenda kuombea mwingine ndio huyu, unaona ameshika mawe anapiga kanisa hivi. Sasa unajua huyu naye anaongea kinyume cha church. Unajua kila mtu anakuona yake. Hiyo mtu unamuombea hata unasahau, unakosa kuweka hiyo mawe anakupiga naye. Unamulilia kwa Mungu, unaambia Mungu, yani na kukua mhubiri unahitaji roho, si roho kidogo, unahitaji roho inatoshana na Kenya. Niambie, unaona mtu huyu ndiye huyu anakupiga na mawe na bado unashika mafuta hivi unamwekelea, unamwambia my sister fanikiwa, my daughter nawiri. Mwingine unaenda kuwekelea hivi, unaona mdomo imejaa vitu vimeoza, ni ile yani uchafu ambaye anaongea. Kwa sababu inataka mtu amekomaa. Unaona hata unabii inatakanga mtu machua. Ukiwa mdogo unaweza ona ukaona mkipigana hapo ibada ikiendelea. Ukaona mkigongana mkaacha mafuta pale, kwanza mkaanza kutatua kesi. Sasa wewe unadhani hii nyumba ndatatua ngapi? Tukianza kutatua tutatatua ngapi? Si utaona tukifunga kanisa. Sababu nyinyi wote mko guilty in one way or another. Mambo mengi tu ingine huwezi ongea, wacha ninyamaze. Ndio Bwana neema itoshe. So kwa hivyo prayer inataka mtu ambaye yuko na understanding na knowledge kubwa sana. Na tusipo train watu ambao ni wazuri katika prayer, tunahatarisha kesho. Matendo ya Mitume 12:5 ni watu waliokoa mtumishi wa Mungu. Ni kanisa ambayo ilijua nguvu ya maombi. Ni kanisa ambayo ilijua nguvu ya kuomba ni nini.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5.
Na unaona inasema,
basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Sasa unaona, sasa leo tunaweza pelekwa gereza physical, lakini gereza physical leo haina nguvu sana. Leo tunapelekwa gereza spiritual. Sasa wewe ulisikia hapo na unaona mimi nimesimama hapo na yuko hapo. Na unaona ni security. Unajua si mtu amelipuka kule. Kwa hivyo security hapa ni kumaanisha you least expect. Na mimi hapa nimeendelea kushikisha watu ongea, nilisikia niambia watu waongee in tongues, kuna kitu kimefunguka hapo. Sasa hata sijui niligeuka aje, naona nimekunjiwa mangumi. Na huwezi laumu yeye. Sababu hiyo roho ningekosa kuishika hapo, ingekosa kuja ndani yake ishikwe. Unajua ni roho inatafuta mahali itaingililia. Kwa hivyo ilikuwa inatafuta anybody mwenye ako karibu ingie. Sababu iwezi kuja kwangu. Ukikosa kuisikia hapo, unaweza iona hata kwa barabara ikifanya accident. Ama uone kwa nyumba. Uione kwa nyumba either imekimbiza bibi yako ama imefanyia mtoto sarakasi. Hivyo ndio vitu huwa zinafanyika. Na unasikia wanasema vizuri watu wangapi? And I can tell you the truth. Kweli ni kweli, ni watu 6. Sababu already hii wale huwa wamenunua, huwa imenunuliwa na watu watatu. Ndio sababu wanakubalingi wakinini. Huwa ni 3 of them ndio huwa wamechukua hii. Ukiuliza hapo Hussein nakwambia huwa ni ya watu watatu. Wawili wako hapa na mmoja yuko sijui ni Ethiopia. Sasa hiyo watatu ni wale wengine huko. Wale wa kusema no. Kanisa no. Hapana. Kuna siku hapa nje Santo alipigwa ngumi. Santo sijui kama yuko. Alichapwa ngumi moja kali sana. Na wakamwambia, hata nilikanya huyu nikamwambia aache kufuatana na hiyo watu, huyo asikuje kushikiwa hapa. Wakamwambia si tunawajua nyinyi. Si hata mnataka kununua hii plot nyingine. Wa security wakaniambia hivi, ilikuwa sijui ni last year ama ni this year. Nakumbuka wakina John wakiniambia. Wakaniambia sasa hata mzee hiyo mambo inatoka wapi mpaka ya kununua plot? Sababu wanasema ati sijui Santo ameongelesha vibaya hapa. Kwa hiyo nikawaambia hii kitu ni very spiritual. Niliwaambia ukitaka kujua maroho vile ukaa, gusa mchanga. Ndio utajua mchanga iko na mwenyewe. Ukitaka kujua demons ziko, touch the soil.
Tukiwa pale kwa gorofa, nilituma Reverend Evans na kijana mwingine alikuwa anacheza keyboard. Leo huyu kijana ni pastor. Nikawatuma, nikauliza kila mtu, wewe unataka tukutume wapi? Reverend Evans akasema, kulikuwa unaitwaje kule? Lakisama. Huyu kijana akaniambia Thika. Nikamwambia basi enda chota, kila mtu achote mchanga alete, tuanze kukaa nayo hapa tukiililia. 2012 13 hapa. Wakaenda, huyo wa Thika akachota akalete. Na ilipofika jioni tukalala. Kalikuwa ka ofisi hivi na tumekatanisha hapo, wao wanalala hapo ndani, mimi nalala hapo. Mahali kakiti kanazungukia, natoa hiyo kakiti naweka ka mattress hapo. Ni mahali unajikunja tu. Sasa usiku nikaamka mkono yangu imechoka sababu nimeota ndoto. Na nimepigana na huyu mwanamke mpaka mkono imechoka, hakuna mtu ameshinda, mkono imechoka. Na mwanamke alikuwa anaitwa, sijui ilikuwa ni Fatuma ama Zainab. Zainab. Sasa nikaamka nikawaambia nyinyi kaeni chini hapa. Saa hiyo ni saa 8 ya usiku. Nikawaambia kuna kitu nataka mnielezee. Hii mchanga mliniletea mlitoa wapi? Na msijaribu kunidanganya. Wakaniambia tulichota kule. Nikamwambia mlichota wapi? Wakaniambia tulichota karibu na msikiti. Nikamwambia ndio sababu napigana na Zainab, sijui Zainab. Amekuja kutetea mchanga yao. Ametoka Thika, amekuja mpaka usiku kwa ndoto, mpaka Kariobangi kwa gorofa, tumeanza kupigana. Ndio nilielewa revelation ya mchanga ya kuwa mchanga iko na mwenyewe. Unaona vile unaiona hapo kwa barabara, huwezi jua kama iko na mwenyewe. Jaribu iguse uende ukalale nayo, utaona usiku, ndio utajua usiku wenyewe ni kina nani. Hakuna mchanga ambaye haina mtu. It is owned physical and spiritual. Every land you see, kila mchanga unaiona, it is owned physically and si utembee tembee uende msimame. Tulienda zamani moja na Reverend Evans kuomba kule, kuna kaprea kalikuanga samu ya pale Malaa, na tukapata kamsitu hapo, na security wangu akaniambia hebu simama, ni kama unaomba nikupige picha. Nikasimama, sijui nafanya hivi, anapiga kapicha. Tukaona jamaa Mkamba amekuja amebeba njora hivi panga. Akasema we. Unajua nadhani watu wale ni Wakamba. Ninyo. Tukamuuliza unasema aje? Akasema nyinyi nani? Tukamwambia sisi hata hatuna maneno. Tunapita hivi tunaenda kama maombi kako pale. Akatuambia oh. Nilikuwa na naifanya hivi. Nilikuwa nadhani mnakuja mambo ya Sabato. Tukamwambia sisi ni watu wa Mungu. Na tukaendelea kwenda. Akatuambia asanteni. Tukakatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna vitu usipo kuwa na unaomba na understanding na knowledge huwezi elewa. Ndio Paul anasema I will pray, I will speak in tongues, but also I will pray with what? Understanding. So tunapoomba ili uelewe spirit ya prayer, kuna vitu vinataka high understanding. Sasa mchanga ina wenyewe. Na hii vita ya Sunday imetoka wapi? Imetoka kwa wale disciple hapa. Niliwaambia waombe na wakiomba washike nini? Si mmeona iko na wenyewe? Kwa hivyo usiulize wanatoka wapi. Si mko na mchanga wenyewe, mlikuwa mnataka aje? Si lazima wangekujia hapa kwa ibada yetu. Ndio naona walikujia. Kwa hivyo usipojua, ndio unaona maombi si kitu watu wanachukua light hivyo watu wanachukua. Ni kitu inataka ulinzi mkubwa, na ni kitu inataka ukienda anga za kuomba uwe na kuhani na uwe mnaelewana na kuhani wako. Ndio niliwaambia kule tulienda, tuliamka na Apostle Maina tukijaribu kwenda kuomba, tukaambiwa do not do what the prophet has not commanded. Tukasema haya. Tukarudi tukalala. Kwanza mimi ndio nilikuwa najitayarisha nitoke. Naona Apostle Maina wa Mombasa ameingia. Namuuliza my brother kumeenda aje? Ananiambia nimeambiwa nisifanye kile tutaamrishwa. Nikamuuliza kwa hivyo, akaniambia tunalala. Na tukatoa nguo tukalala. Tukalala. Nikataka kujua kwa nini. Na sisi unajua wa Kenya sisi tuna kimbelembele. Unaamkanga tu kapa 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 kapa. Nikaelewa huyu mtu ana Train watu wake wawe na roho ya kuongozwa. There are people you cannot lead them. There are people you only need lead them wakati uko hivi. Wakati niko hapa nafundisha na wako hapo. At that time ndio unamuongoza. Lakini ukimwambia my brother, nataka kesho ufunge siku mbili na usipite hapo, hawezi fanya hiyo. Nikaelewa huyu mtu ako na understanding kubwa sana ya kiroho. Amejua kuna mishale upata watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio unaona saa zingine maombi inakuwa ni shida kama ukubali kuongozwa. Na ninapenda sana ile spirit Reverend Evans yuko nayo. Unaona Mondays ni Monday, pastors wanakuja hapa. Na kabla atoke ananiambia Apostle, tunaenda kesho. Kama sasa unaona Sunday niliitwa na mzee sikupata nafasi na nyinyi. Ananiambia tunaenda kesho, naomba unipe prayer points. Namwambia enda, namwandikia, namwambia enda mtumie hizi. Huyo mtu ni wise. Hawezi pigwa kwa anga. Unaona hiyo scenario ya Sunday imekuonyesha kuna maombi ukiomba unavuka mipaka utapigwa. Mke wa Reverend Evans, wangapi mnakumbuka kipindi moja hapa tukiomba? You remember the scenario? What happened? Alienda kufunga Katoloni na akapenya kiwango ambacho kilitushtua mimi na Reverend Evans. Akapenya akaona madhabahu mpaka akaona hiyo watu. Mpaka sasa unashindwa. Unajua kuna mambo na hajakanyaga huko unashindwa. Kuna mambo ukiona tutasema aje sasa tutasema nini? What can we say? Unajua kuna mambo kabisa utaona hivi hata tukijaribu kukataa kweli imeonwa. Sababu sasa nani amemwambia? Hata nikauliza Rev, na hiyo ameona, hata kama tuna haki, is it true? Rev akaniambia, baka akasweat Rev. Ukiona anasema huwa hiyo kitu imeingia. Akaniambia hii. Nikamwambia na huyu mtu hajakanyaga Busia. Nani amemwambia? Hakuna. Hakuna mtu amemwambia. Lakini alipopenya akaona ile altar, sababu ana power yake ilimuattack hiyo altar. Tunakubaliana? Sasa okay, wacha, unajua saa zingine watu wanasemanga hapana, unajua mapepo saa zingine ni watu wanacheza game, hapana, ni watu wanajifanya. Wacha niwaulize. Mimi mliona nikifunguka hapa. Nikawaambia wale walipokataa, mimi sikuwaambia. Niliwaambia. Tulijua tu mimi na nani? Na chairman. Kwanza alinipigia hiyo Thursday kama natoka nakimbia kwenda kuona mzee, nikienda maombi kule. Nilipigiwa hiyo asubuhi. Na nikapigiwa na huyu rafiki yake hapo, akaniambia Apostle, hata mama alikuwa, nikaweka loud. Nikamwambia ile report nimepata mambo ni mazuri. Akaniambia hapana, si hivyo. Hiyo watu tena wamefanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, lakini sikusikia kushtuka. Mimi nikaenda maombi. Na nilipokuja hapa hizo Sunday mbili sikuongea. Wewe nilikwambia? Lakini mimi sikukwambia, hata huyu sikumwambia. Basi wewe nilikwambia baadaye. Nilikwambia lini? Wednesday. Yes. Hata huyu hakuwa anajua. Hata yeye alishuka aje. Nikamwambia ha. Kwa hivyo sikuambia watu, hata hiyo timu ya maombi sikuambia. Na nikanyamaza na hiyo story nikamaliza. Lakini wakati huyu jamaa alishikwa hapa msako akaongea. Na hakuna mtu amemwambia. Sasa amejifanya aje? Amejifanya. Hii ndio sababu uliona nilifunguka nikaelezea watu ndio wajue uzito wa hii. Mjue hata maroho inaongeanga pia saa zingine, hata kama ni waongo, wakishikwa kwa mwangaza wana confess ya ukweli. Mnaelewa kile nafundisha? So that's why unaona unapoomba wale mnaandika, allow your spirit to be led by your priest as you pray. Kuwa undercover. Kuwa chini ya cover. Maana watu wengi hawajui kuomba wakiwa chini ya mwavuli. Watu wengi huwa wanaomba na hawako chini ya mwavuli. Anaomba lakini ako kivyake.
Hayuko chini ya mwavuli yoyote. Bible inasema Yesu alisikika because of his submission. Because of his submission. Inasema in the days of his flesh he prayed.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Tunasoma
Waibrania 5 mstari wa 7.
Unaona, and he was heard. Thank you. He was heard because of his what? So as much submission ni kuwa chini ya mtu, kunyenyekea. So as much as you are praying, make sure you are submissive to somebody. You are submissive to God's authority. Na wangapi hapa waliwahi kwenda prayer Katoloni? Katoloni ulikuwa ukienda prayer. Niliwahi kwenda siku moja, nilikuwa nimepelekwa na pastor mmoja wangu. Nikasikia huyo wanatangaza hapo, wanasema na kama wewe ni mwimbaji ile kanisa ulikuwa kuja utujoin. Lakini kama umetoka bila kuambia pastor wako, usijaribu kuja hapa. Usitupake maroho. Sasa nikashindwa, watu wanapakwa aje maroho? But now I came to understand. Wao wako wanakubali kwa ile prayer mountain unless wao walibadilika. Ukaimbe pale na ulitoka kama umejificha, ati hamkukubaliana na pastor wako, ukasema pastor, mimi ninakuanga mwimbaji, ninaenda maombi siku 3 mahali fulani. Wanasema ukienda kuimba hapo hautaimba na the right spirit. That's why tunaongea kuhusu understanding and knowledge. Tupatie hiyo First Corinthians.
Korintho wa kwanza 14 mstari wa 14. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
So what shall I do? I will pray with my spirit, but I will also pray with my mind. I will also sing with my spirit, but I will also sing with my... Ingine nasema I will pray with understanding. Good, ndio hiyo. Inasema what is it then? I will pray with the spirit and I will pray with the understanding. Understanding ni kujua uzito wa hii kitu ambayo unafanya. Maana watu wengi waombangi na understanding. Sasa wale wanaomba na understanding. Unaona hiyo sasa wewe ni mhuduma, unatoka tu unakimbia prayer mountain, hujaelezea pastor wako, umeenda umeomba, whatever you are doing is good, but how you are doing it is not good. Ni sawasawa na mtu ameolewa ama mtu ameoa. Imagine ukikuja kwa nyumba upate bibi yako amedisappear, then ukuje kumuona after 7 days. Ulikuwa wapi? Ati nilikuwa maombi. Kile ulikuwa unafanya ni mzuri, lakini communication, si ungesema tu my husband, nataka kwenda maombi siku 7, Bwana akwambie shika mkono ndio hii, enda mke wangu, na Mungu ajibu. Whatever you are doing is good, but the spirit you are going with it into prayer, it is a rebellious spirit. Ndio Paul anasema I will pray with the spirit and I will pray with understanding. Maana watu wengi hawajui kuomba na roho na understanding. Siwezi amka tu leo niende tu maombi ni disappear, mama nitafute anionangi mpaka aanze kuambia watu ni kama huyu mtu amepotea ama amehijackiwa. Alafu niwaambie unajua tu roho alinishika asubuhi, nikasikia tu nisiongee na mtu niende maombi. Huyo roho mpaka akiingia tumfundishe understanding. Sawa sawa. Na hiyo ndio sasa maombi inakuwa na shida wakati ambapo unaifanya spiritually but not without understanding. Wale mnaandika. As much as you are spiritual in prayer, there must be understanding. Sawa sawa. Na umejua ni watu tu wa kiroho ndio watakangi kuongozwa. Mmewahi kujua watu wa dini wanaongozwa sana? Mmejua watu wa dini waongozwa? Hata hiyo mobea anasemanga ne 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 ne, katikati wanasimama wana ne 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 tena wanaketi. Hiyo ni watu wanapenda kuongozwa. Hata hiyo ndio tunaitanga mutaratara, ni kuongozwa na mpangilio. Kiroho hawaongozwi na hawana mpangilio. Na ndio huwa system zao zina fail. Because kuna mahali system inahitajika iwe mzuri, not that spiritual system. Ndio sababu unaona Catholic yenye imefunguliwa kwenyu itaishi na iishi na iishi, hata inaweza ishi 200 to 300 years. Kiroho iwezi.
Sababu they rely too much on the spirit, hawaleti mipangilio ya roho kufanya kazi. Sababu kama sisi ni wa roho, system yetu haifai kufail. Si kweli? Lakini inafail kwa nini? Because the spirit we are using is a rebellious spirit. Si roho ambaye iko kwa Mungu, ni roho imerebel. Umeamka tu umeenda maombi, huja communicate. It's a rebellious spirit. Whatever you are doing is good, but the spirit, the motive is rebellious. Ndio Paul anasema, I will pray in the spirit and I will pray with understanding. Kwa hivyo ni vizuri ukiomba unajua. Na ndio unaona hata tunapoomba ni vizuri kujua anga za kiroho ziko tofauti. Kuna anga utagusa wenyewe wakuja hapa, hata wakuja mpaka kwa nyumba. Niliwaambia niliwahi kujua siku moja tukiishi Dandora kwa nyumba. Tuliomba na tulikuwa tunafunga 40 days. Na huko nilikuwa nafunga nikiwa mjinga, si kama leo vile niko na knowledge. Na hiyo maombi si mbaya, ni mzuri. Lakini naye vita ile ilikuwa inatupata, tulikuwa hata utamani kuifunga. Na tumefunga, na tukiwa tumefunga, msichana amekuja kanisani amekaa kama pale nyuma. Na naendelea kuomba, anashikwa na msako, ana roll mpaka hapa mbele. Tunamkomboa na huyu msichana anakombolewa kabisa. Na anapokombolewa anafunguka macho. Kijana alikuwa anakaa na yeye, anawacha kukaa na yeye. Anarudi kwao. Na alikuwa na huduma ndani ya uimbaji, anaanza kupursue ministry. Tukimaliza fasting on a Monday, on a Sunday jioni, tuko kwa nyumba Monday jioni, nasikia mtu anabisha tap tap. Hata sijui nani alimuonyesha mpaka kwangu. Saa zingine ukiwa pasa kaa mahali watu hawajui. Ni hatari kukaa karibu na watu. Unaweza kujua Makongeni. Kumbe ile pepo umekemea Githurai imeenda kupumulia Makongeni. Wewe ndio anafundisha. Ni vizuri kukaa mitaa iko na watchman. Mupokee hiyo kwa jina la Yesu. Ambapo watchman anauliza unaenda wapi? Kwangu unaulizangwa where are you going? Unataka nani? Ni vizuri kukaa mtaa unaulizwa unaenda wapi? Unasema naenda kwa pastor. Saa zingine napigiwa, kuna mtu yuko hapa kweli anakuja kwako? Unasema hapana ama yeye. Hata kwangu sasa nikikutuma uwezi toka na gari. Huyo Manu anajua. Itabidi mpaka nipigiwe. Apostle, kuna mtu yuko hapa anataka kuchukua gari yako. Umemruhusu? Ndio niseme yeye mruhusu. Nikisema hapana, hey, utavamiwa kama maombi ya warfare wa Nigeria. Kata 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 kata, utakatwa katwa ile hujaona. You see now? Ni vizuri kukaa mitaa. Saa zingine Mungu akubariki, baraka si mbaya. Watu wanachukia baraka bure. Baraka si mbaya. Ndio nilijua kukaa mtaa mzuri ni ya maana, sababu nilikuwa nakaa Dandora pale phase 4. Na hiyo plot ulikuwa unaingianga tu ndee. Kumbe jamaa ameingia na akasimama kwa mlango hivi. Mlango ndio hii, amesimama hapa na mwingine amesimama pande ile. Sasa wewe utoe kichwa hivi unyongwe. Unaona vile unafunguanga unaanza kuangalia hivi amesimama huko kando hii. Sasa bahati mzuri mimi sikutoka. So huyo ndugu nilikuwa na yeye Patrick ule alikuwa anakoroga sima hivi ikabishwa, akatoka na mwiko. Hiyo ndio ilituokoa. So alipotoka huyu jamaa akauliza tunataka pastor yuko wapi? Akaambiwa pastor mnamtaka nini? Pastor anapatikana kanisani. Hapatikanangi hapa. Na ni kweli ukitaka kuona mtu wa Mungu uendange kwake. Akasema hapana tunamtaka. Sasa nikasikia watu wanabishana. Ndio mimi nikatoka. Sasa nilipotoka, yani ni nguvu za Mungu tu zilishika hao ndugu wawili. Unajua hata si hatuna nguvu, tumefunga 40. Kwa hivyo hata wangeamua hapo Katambe tungenyoroshwa. Sababu hatuna nguvu, hata ni kuwekwa kofi moja. Unaenda hivi unauliza ni saa 6 ama ni saa 12. But God really helped us. So huyu ndugu akaniambia, Pastor, kuna mambo imefanya nikuje hapa. Nikamwambia okay. Akamwambia ni kama nini? Akaniambia kuna, na saa hiyo tulikuwa kanisani na wadada wawili wanaitwa the same name. Mmoja ni mama na mwingine msichana, kwa aitwa Maria. Sema kuna dada anaitwa fulani. Mumemuombea na alikuwa bibi yangu na ni kama hataki ndoa. Na kumbe hawako wameoana. So mnajua hizi vitu za Nairobi. Sema huyo dada ndio tunataka. Tukamwambia na yuko hapa, yuko kwao.
Huyo ndugu akasema hapana, si nimesikia vile mmemkomboa. Yaani unashindwa amesikia na nani? Si nimesikia vile mmemkomboa. Hiyo kanisa yenu mapasta wajaoa, na ni kweli hawakuwa wameoa. Anataka aolewe huko kwenyu na harusi. Harusi sisi hata tujakula, waja harusi kukula hatujakula. Hatujakula. Hiyo ni 2011 inaanza. Hatujakula. Wewe unaongea harusi na sisi we have not eaten. Hiyo maneno ilikuwa ngumu. We tukafikiria, tukaongea nao, tukamwambia basi fanya hivi. Enda ukuje kanisani na mkuje na yeye tuongee hiyo mambo. So huyo jamaa akatulia. So baadaye nikiwa kanisani nikamuona amekuja. Akakuja hapo tukaita huyo dada wakaongea. Sijui ni kama hawakuelewana naye. Mama ya dada anasema alikuwa amewekewa kwanza. Mama ya dada anipigia simu ananiambia, Pastor, Mungu akubariki. Ajui mimi nanyongwa. Mungu akubariki. Na mama yake alikuwa Mkamba Mrejo Maria. Nisijaiona Mkamba Mrejo Maria. Mrejo Maria ni kule kudu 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 kudu. Lakini baba alikuwa Mjaluo. Akaniambia huyu msichana wangu alikuwa amewekewa mandawa, nikajua huyu ni wa kwetu huyu. So hapa kuna rescue somehow. Sasa tulipoongea ndio huyo ndugu baadaye aliniambia, "Aki Apostle, nisamee. Nilipata wrong information. Nisamee na uniombee." Nikamwombea hapo kwa ofisi akaenda. But sasa ningekuwa namuombea na jicho moja hakuna. Mnaelewa kile nafundisha? Nafundisha maombi, kuna anga unaweza enda ikaleta nini? Shida. Hiyo tuliona battle physically. Physical battle. Physical imetukujia. Kwa hivyo kuna hiyo unaona tunasema unapoenda kuomba ni vizuri ukubali roho yako iongozwe. Ili ukigusa waya zingine ambazo ni dangerous, tunagusa na wewe zinakosa kuleta retaliation. Lakini ukigusa peke yako zitaleta kisirani hujaiona. Na unajua kuna waya unaweza gusa, na ukigusa hizo waya zikakuletea shida. Nyinyi hamjui maombi. Si uliza watu. Ndio sababu naona kuna watu wanaombanga, wakimaliza kuomba unasikia amevutwa kazi. Wakimaliza kuomba unasikia amegonjeka. Wakimaliza kuomba unasikia kitu fulani imefanyika. Wakimaliza kuomba unasikia attack fulani ya ugonjwa, mshale fulani imewagonga. Kwa hivyo mtu anapoomba, it is good, ni vizuri kukubali kuongozwa unapoomba. That is one of the things I learned. Sababu maombi ambaye unaomba na unaongozwa haina attack kama ile umeenda peke yako. Na naona mmeshtuka. Ni sababu hampendi kuongozwa ama nini? Hiyo maneno mnaielewa? Ati nasema nini? Unapoomba ukubali kufanywa nini? Ukubali kuongozwa. Kama hutaki wakuvamie. Lakini
Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Haba, yaani Baba.
Amen. So it is good to allow your spirit to be led. That is one of the things nililearn na hiyo watu nikasema okay. Sababu ile level hii huduma inaenda, ndio sababu anaongoza hii watu wasiwe na mshale. That is one of the things I learned. Na wale watu wako ready kuongozwa. They are led those people. Naye vile wanaomba si mchezo. Unajua mtu ametumwa na amejituma ni watu wawili tofauti. Mtu wa government akitumwa hapa mumusumbue, ile backup utaona hapa hujaiona. Lakini akijileta mwenyewe ataulizwa ulikuwa unafanya nini huko. Hata askari wa Nairobi hapa anashikianga watu hapa, hawezi enda kushika kule mbali unless kuwe na authority from above. Ataulizwa unafanya nini huko, na huyo si mtaa yako. Mtaa yako ya utendakazi ni mahali fulani. Wako na mtaa yao.
Huwezi toa askari ati Kitui akuja kupiga watu hapa. It's not as easy as you think. They have their area of jurisdiction. Wako na eneo yao ya kuoperate. Sasa shida ya maombi ambaye mtu hajaongozwa, anaendanga mpaka juu ya kule ambako hafai kwenda. Usidhani umepatiwa kila kitu ucommand. Usidhani umepatiwa kila kitu ufanye kazi. Ndio sababu kuna askari wa baharini, kuna askari wa nchi kavu na kuna askari wa angani. Si mnajua hivyo? Kuna wa nchi kavu, wale wa huku wana juu ya mchanga, na kuna wa bahari, sasa hii wako kazini huko na wanaangalia adui asiingie, na kuna wale wa angani. Kwa hivyo lazima uelewe, na wewe unapokuwa unafanya maombi, lazima ujue unapofanya maombi kuna kriteria nyingi sana ambazo zinasaidia mtu kupenya na kutoboa katika maombi. Na hizo ndio watu wengi huwa hawazingatii. You can be very prayerful, but you are praying under a rebellious and a spirit of disobedience. But you can pray with a very good spirit. Hata ukiomba unapata majibu na upati mishale. Ndio unaona kuna watu wakitoka kwa maombi kuna watu wako na majeraha nyingi sana za maombi. Kuna watu wameshatokanga kwa maombi, wamepigwa mishale, wamejeruhiwa, wamevunjwa vunjwa. Sababu walienda mpaka wakaenda kule hakukuwa kunafaa kwendwa. Kuna area katika ulimwengu wa kiroho zinaendangwa na makuhani. Na kuna area katika ulimwengu wa kiroho kama mtaenda, huwezi enda peke yako, mtaenda mpaka as a team. Ni mtu amepata hiyo kibali kwa Mungu, ameruhusiwa kufika huko. Kama Danieli ako na hiyo kibali kwa Mungu, ameruhusiwa. Na yeye mwenyewe anasema hata alipoona huyo malaika aliishiwa na nguvu. Si unaona? Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wawezi enda hiyo anga kimaombi. But they are still servants of God. Moto iwezi wachoma. Danieli simba iwezi mkula. But ikifika kwa maombi, kuna anga Daniel anaenda mpaka anaona mkuu wa Uajemi. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, hiyo maneno hawatuambii kama wao waliona mkuu wa Uajemi. Wajapata kibali ya kupenya mpaka washike mkuu wa Uajemi. Lakini Daniel ako na kipawa, ako na kibali kwa Mungu, anaweza penya akaenda mpaka akashika mkuu wa Uajemi ambaye amezuia maombi. Na mjue hivi, spiritual world, wale mnaandika, there is no mistake. Spiritual world, there is no mistake. Hautarudi hapo tuambie unajua nilikanyaga bahati mbaya. Na kwambia ukikanyaga bahati mbaya utalipuliwa. Spiritual world hakuna ati mchezo hii ya kucheka cheka ukisema ati unajua it was just by mistake I was trying. Kutry. Wewe unaona wameleta mchanga nimekujiwa. Hakuna kutry. Spiritual world there is no mistake. You must be sure of what you are doing. Are you there? You must be what? Sure of what you are doing. Ulimwengu wa kiroho hauna michezo.
Danieli 10 kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi, mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21.
Alinipiga. Kwa hivyo haikuwa mchezo. Hebu rudia verse 1. Kuna kitu umesoma verse 1.